E bana, tukizungumzia career ya uigizaji sasa hivi Tanzania, of course siwezi nikabisha, na wewe unaotazama video hii nadhani huwezi ukabisha typically kwamba career ya uigizaji sasa hivi ipo sehemu nzuri na ipo sehemu salama. Wakati kuna time pia watu walikuwa wanasema bana, career ya uigizaji ni kama vile imekufa, imedondoka, sio na nini, baada ya Steven Charles Kanumba kufariki ni kama vile alifariki na Bongo Movie. Lakini kuna vijana pia wakakaa chini wakaskuti, wakaona okay, tunaweza tukafanya jambo, na mwisho wa siku career ya Bongo Movie ikarejelea juu zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunazungumza bana, career ya uigizaji wa Bongo Movie bana imekuwa nzuri sana. So kwenye channel mbalimbali za YouTube watu wamekuwa wakipandisha video zao, wamekuwa wakipandisha filamu zao, na lengo kubwa ni kuendelea kuwaburudisha watu, lakini pia lengo ni kuendelea kuwaelimisha kupitia zile movie ambazo wanaendelea kuzipandisha kupitia YouTube channel zao. Swali limekuwa ni wapi ambao wanafanya vizuri zaidi, yaani ni vijana gani ambao wanafanya vizuri sasa hivi katika uchipukizi huu wa hizi filamu za Kitanzania, yani Bongo Movie. Juzi kati hapa kama sio wiki mbili tatu zimepita, nilikuletea listi ya filamu zinazofanya vizuri zaidi au tamthilia zinazofanya vizuri katika mtandao wa YouTube. Kila mmoja alitia komenti yake pale na kusema bana, haujaweka movie fulani, haujaweka movie fulani, bana movie fulani na nini. Nikasema okay, sawa, sio kesi. Leo nimekuja kivingine na leo natamania zaidi tuweze kufahamu utofauti wa hawa waigizaji wawili, ni nani mkali kati yao, kwa sababu mimi nadhani movie zao nyingi umeshazitazama, unawatazama hapo kwenye video yako, lakini pia nadhani career yao ya uigizaji, uwezo wa kuigiza unaufahamu. Mimi natamania zaidi kabla hatujamaliza video hii na kabla hatujafika dakika ya mwisho, uje uniambie ni nani ni mkali kuliko mwenzake kati ya hawa waigizaji wawili. Tukianza na mwigizaji wa kwanza, huyu anatoka katika tamthilia inaitwa Sikitu, huyu anaitwa Clam Vevo. Of course ana official YouTube channel yake kabisa yenye zaidi ya subscribers milioni 1 mpaka sasa hivi hapa hapa YouTube, na mpaka sasa hivi ana tamthilia yake nzuri kabisa inaitwa Sikitu, ikiwa katika episode ya 17 mpaka hivi ambavyo tunazungumza, na ni bonge moja la tamthilia. Binafsi mimi mwenyewe nalifuatilia ile tamthilia bana, naelewa kabisa unyama ulioko huku ndani, namna fulani hivi mapenzi ambavyo yanazungumziwa, mapenzi kati ya kulazimishwa kwa mzazi, mzazi anakulazimisha kutoka kwenye mahusiano na mtu fulani ili tu muweze kupata maokoto kutoka katika ile familia, kwa sababu tu ile familia bana wana maokoto mengi kuwaliko nyie familia. Umeona? Sasa huyu kijana ambaye pia anaitwa Chris ambao ndo Clam Vevo katika tamthilia hii ya Sikitu, ni mwamba fulani hivi anaonekana kama kuna mtoto wa Kiswazi kamzimia. Huyu mtoto wa Kiswazi ndo anaitwa Sikitu. Kwa hiyo kuna mtoto kamzimia anaitwa Sikitu, alafu mwisho wa siku kama Sikitu mara ya kwanza akawa anamchenga chenga, kwa sababu Sikitu alikuwa na msela wake pale pale mtaani, na yule msela wake bana ni Ngoma Nagwa. Tunafahamu bana Ngoma Nagwa bana movie zake ni za kigaidi zaidi, umeona. Lakini mwisho wa siku Sikitu anakuja kuona ya nini mimi, wakati familia pia imemkubali. Clam Vevo ana maokoto bana, Chris ana maokoto, lakini mwisho wa siku bana episode zinavyozidi kujongea huko mbele, kuna vitu vingine vinaendelea kule kwenye kampuni. Inaonekana kama vile kuna namna fulani hivi wenye kampuni waliitapeli kutoka familia nyingine. Sasa mtoto wa yule mwenye kampuni wa awali anapambania kurudisha mali za aliyekuwa baba yake ambaye pia ameshafariki, kitu ambacho kinaleta mshike mshike kwenye tamthilia ya Sikitu, umeona. Lakini pia tunaoneshwa huku tena familia nyingine kwa upande wa Sikitu, huku mambo ni moto, mambo ni fire. Sikitu ana kaka zake huko na wenyewe ni wavuta bangi, mwingine pia ni mlevi na nini, ana mchumba wake mmoja huyo anaitwa Tatu, Tatu Kipini, huyo sio wa mchezo, ni moto moto. Amekuja kumkaribisha rafiki yake, wamelala naye siku moja tu, amepita na bwana wake, bwana akadata na yule rafiki bana, vuvuzela yule akaondoka naye. So ni kitu ambacho pia kinajitokeza katika maisha ya kawaida. That's why nimetangulia hapo mwanzoni kusema bana, movie ambazo zinatolewa sasa hivi of course zinatujenga, zinatuelimisha, ni maisha yetu ya Kiswazi, maisha yetu ya mtaa, umeona. Na mwisho wa siku pia kadri season inavyozidi kusonga mbele na episode ambavyo zinazidi kujongea mbele, tunaona tena Clam Vevo anakuja kupata tena mazingzong na nini, alafu anapoteza kumbukumbu, kitu ambacho kinapelekea bana kumsahau kabisa Sikitu na familia yake, and then anarudi kwa yule ambaye pia alikuwa mchumba wake aliyechaguliwa na wazazi wake. Tunakumbuka vizuri kama tunaitazama Sikitu bana, yule ambaye alikuwa ni mchumba aliyechaguliwa na wazazi wa Chris bana, anampenda sana, anamkubali ile mbaya, lakini kwa sababu Chris alikuwa muelewi, so baada ya zile kumbukumbu kufutika, kuna namna fulani hivi kama Chris anamkubali yule bimdada, Lakini mwisho wa siku kuna namna wametoka wameenda zao shopping na nini, kuna namna kama Chris anakuja kugutuka, anaona okay, mbona kama huyu sio yeye ambaye pia mimi namjua, umeona. So ni kitu ambacho pia kinaendelea kufanya vizuri, ni bonge moja la tamthilia. Ni kesi kama ukilitazama, kuna wahusika wengi, kuna Chris mwenyewe Clam Vevo, kuna Sikitu ebana, Black Beauty fulani hivi, kuna Ngoma Nagwa, kuna Mama Sikitu huko ndani ebana, mambo ni moto, mambo ni fire. Lakini speaking of tamthilia nyingine ya Dunia, naomba nikusogezee huyu mwamba anaitwa Ali Manyanya, au kwenye hii tamthilia ya Dunia ebana anatumia hilo hilo jina, inaitwa Manyanya. Mwamba fulani hivi, mwanasheria fulani hivi, amedata kwa katoto fulani hivi ambako of course kalikuwa kanateswa sana na mapenzi, lakini bana bwana Ali Manyanya alivyokutana nako ebana akakaelekeza mapenzi ni hivi, watu tunaondoka hivi na nene na nene, na mwisho wa siku katoto kale kakaisha, katoto ka watu kanaitwa kama Trida, umeona. Wakati huo bana rafiki wa Matrida ebana na yeye alikuwa anamkubali Manyanya, kitu ambacho Manyanya yeye alikuwa amuelewi kabisa rafiki wa Matrida, kitu ambacho kikapelekea bana Manyanya akaanza kudeti na kimchepuko hicho kinaitwa Matrida. Wakati huo Manyanya ana mke wake anaitwa Violet huko nyumbani, sasa mama mjengo. Mambo yameenda, mambo yameenda na nini mambo na hivi bana, Manyanya akanogewa zaidi na Matrida, kitu ambacho kikapelekea bana Manyanya sasa akaona kama mke wake ana mazinguzi mengi, kwa sababu before Manyanya alikuwa anamkubali sana mke wake, alikuwa anampenda sana mke wake, lakini mke wake mambo ni mengi sana kichwani, muda wote anawaza maokoto, anawaza pesa tu, yani bana mke wangu kidogo unyumba bana, inabidi tu focus na pesa na nini mambo na unyumba yapo tu, tupige pesa kwanza. Umeona, Manyanya akaona okay, so kesi mimi nimekadaka katoto kama Trida, mimi ni nani nisiruke nako, chap kwa haraka. Maelekezo yakaondoka hivyo mpaka sasa hivi bana, Dunia ipo katika episode ya 80 tunavyozungumza hivi, na inaendelea kurindima ile mbaya, kwa sababu wahusika kule wanaendelea kutendea haki kila nafasi ambazo wanapewa. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Mudi Muzungu paka la baa, yule jamaa sio poa bana, mlevi ile mbaya, lakini mwisho wa siku ana mke ambaye pia alikuwa anamuelewa, mwanamke ambaye anarudi Mudi Muzungu bana kachoka, kalewa chaka lile mbaya, tila lila, watoto wa mjini wanaita hivyo, lakini ndio mwisho wa siku mke anamuelewa tu bana, anamshauri kwa nini usiache kunywa pombe. Mudi Muzungu wapi anaelewa. Mwisho wa siku bimdada wa watu akawa ameondoka akaenda kwa Chachiboi mmoja hivi. So ameenda kule, maisha yameendelea kule, ingawa na kule kwenye familia ya Chachiboi bana mazinguzi ni mengi. Huku bana Mudi Muzungu mama yake amekuja, umeona, amekuja kumuona mtoto wake baada ya kupata taarifa bana, mtoto wako huko analewa na nini, kaachwa, si unaelewa, analetewa bana mambo na tiba kwa ajili ya kuacha pombe. Mudi Muzungu kule kwenye ile dawa ya kuacha pombe, yeye ana mixi pombe sasa yenyewe ili kidogo aendelee kuenjoy vizuri. So mwisho wa siku Mudi Muzungu bana anakuja kudondoka na umwa na nini, kukohoa damu, kutapika damu hospitali, figo zimefeli zote, umeona, mapafu pia yamejaa maji kwa sababu ya kulewa sana. So kila mmoja anabaki kujiuliza swali, ni nini ambacho kitaendelea, Mudi Muzungu atapona na nini? So ni episode ambazo pia zinaendelea kujongea kwenda mbele. So mwisho kabisa, mimi nadhani hicho sio dhumuni kubwa. Dhumuni ni kutambua hawa wahusika wakuu wawili kwenye hizi tamthilia mbili. Nazungumzia tamthilia ya Dunia pamoja na tamthilia ya Sikitu. Sikitu muhusika mkuu ni Clam Vevo, lakini pia kwenye tamthilia ya Dunia muhusika mkuu ni Ali Manyanya au Manyanya kama ambavyo tunamfahamu. Na wengi nadhani mmeshatazama uwezo wa Manyanya, mmeshatazama uwezo wa Clam Vevo. Mimi natamani uache komenti yako hapo chini kwenye comment section, uniambie kati ya Ali Manyanya na Clam Vevo ni nani ambaye ni mkali kumliko mwenzake, nani ni mbaya, nani ni mbadi zaidi kati ya hawa waigizaji wawili wa Bongo Movie sasa hivi. Of course big shout out kwao, wanaendelea kufanya vizuri, wanaendelea kupeperusha bendera ya Tanzania. Niachie comment yako hapo chini kwenye comment section, Ali Manyanya au Clam Vevo, nani ni mbadi kumliko mwenzake, nani ni mkali kumliko mwenzake? Mimi nitakuja kuitazama comment yako baada ya wewe kuitia comment yako hapo chini bana. Mimi naitwa Moni himself aka Mvuva Burudani, Mr. Cody 133, and this is MONNY TV Online. Always don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody, ili kila mmoja awe anapata michongo mikali kama hii hapa. Asante kwa kusubscribe, asante kwa kubaki na sisi. Yo, tukutane kwenye video nyingine na time nyingine kabisa. I'm out, yeah.